Diamond akija nampa bure.
Eh.
Oh my God.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa MCSJ la uso bwana. Nipo na mwanadada mrembo hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Miss Lino.
Miss Lino.
Yeah.
Ah, Miss Lino ndio jina la sanaa unalotumia.
Yeah, watu wengi sana wanajua kwa jina la Miss Lino.
Ah, lakini pia una jina lako kamili. Jina gani hilo?
Mimi naitwa Angel.
Angel.
Yeah.
Oh, wow, malaika.
Wow.
Nakubali hilo ndio jina ulipewa na wazazi kabisa.
Nilipewa na wazazi wangu.
Sawa, Angel una umri gani?
Mimi na miaka 18.
18. Ah, kumbe bado mdogo kabisa. Sanaa ya uigizaji ulianza lini?
Ah, nilianza mwaka jana.
Na wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuigiza labda?
Ah, mimi shuleni nilikuwa ni mwigizaji, naigiza shuleni watu wananikubali. Kwa hiyo mimi nikaona nina kipaji ndio nikaendelea nacho.
Bwana, wewe ulikutanaje na kina Kichwa Kubwa mpaka ukafanya nao kazi?
Ah, yaani mimi kwa upande wangu nilikuwa namfuatilia sana huko mtandaoni. NikimDM ajibu message.
Ah, ushawahi kumDM kabisa?
Tayari yani mara nyingi message zipo nyingi za kutosha.
Sema unajua wasanii kazi inakuwa nyingi, kwa unakuta DM zinakuwa nyingi.
Mimi nikaona labda anaringa mashauzi nini. Basi nikakausha. Mungu sio Asumani, kuna siku akaja mtaani kwetu kushuti. Basi na mimi nikaenda kama Zali la mentali ya hapa.
Kwa kama Zari hawa hapa.
Nikaenda basi nikamwomba nishuti naye hata clip moja, akakubali mpaka sasa hivi.
Ah, mpaka saizi. Maana yake waliona kipaji kipo.
Mliona na kipaji basi wakanichukua.
Sawa. Eh, bwana, wewe unapata support gani kutoka kwenye familia? Maana kuna wengine unakuta na kipaji anataka kufanya kazi lakini familia inawakataza. Kwa upande wako wewe support kutoka kwenye familia ipoje?
Kwa upande wangu mimi kwanza mama zangu yenyewe anamkubali Kichwa Kubwa mbaya. Yaani anamkubali kinyama.
Ah, kwa hiyo kumbe shabiki kabisa.
Shabiki kabisa wa Kichwa Kubwa.
Kwa walivyoona
Walivyoona na kipaji na Kichwa Kubwa amenikubali, ananiambia basi mwanangu kaji nani kipaji chako.
Kwa hiyo support ipo kubwa sana.
Sana.
Vipi kwa upande wa pili shemeji vipi?
Ah, shemeji. Kwanza kwa upande wangu niko single.
Upo single? Acha bwana.
Kweli? Ndio.
Ah, kameramani anatuonaje? Eh?
Mimi niko single.
Sasa peace kali hivi unakuwaje single?
Nalinda usichana wangu.
Ah, unalinda. Sawa bwana. Wewe vipi? Tunajuaga wasanii wa kike DM waga inachachuka sana, kwa upande wako vipi?
Yaani huko DM balaa. Yaani ni balaa.
Kwa
Yaani kila siku DM anani DM yani.
hujaona hata mmoja tu wa kusema namna gani?
Ah. Nalinda brand.
Ah, unataka ujitunze kwanza.
Si ndio?
Eh? Ah, Angel.
Kweli?
Kwa hauna mtu kabisa.
Ah, mimi niko single.
Sawa. Kwa hiyo umesema unatunza usichana wako?
Ndio, natunza usichana wangu. Lakini nitakuja kuuza kwa ng'ombe 500.
Ng'ombe 500?
Ah, lakini Diamond akija nampa bure.
Acha basi.
Ndio.
Au wengine ng'ombe 500.
Ah, ng'ombe 500 kabisa. Bado nampa bure.
Ila Mondi tu ndo? Ah. Kwa nini bure?
Ah, sababu namkubali.
Ah. Akija labda Alikiba nini au yeye kulipia?
Ah, na yeye atalipa ng'ombe 500.
Hatari. Kameramani wangu pale vipi? Naye ng'ombe 500.
Milioni 100.
Eh bwana, hapo hapo tukiachana na mambo ya ng'ombe 500, mali milioni 100 huko, tuachana nako bwana. Wewe na mkataba na Kichwa Kubwa upoje? Maana siku hizi kuna wasanii wanalalamika labda kilichoandikwa kwenye mkataba unakuta tofauti na anachopewa. Kwa upande wako wewe umekaeje?
Mimi kwa upande wangu na Kichwa Kubwa analipa vizuri, tunafanya kazi vizuri kabisa. Yani hivyo yani.
Kwa
Tunaendelea kufanya kazi na mwaka huu mtacheka, yani tuna content zinakuja sana.
nyingi zaidi. Kwa hakuna ubabaifu babaifu ule labda.
Ah, huku kwetu si hatunaga ubabaifu.
Kilichoandikwa ndo hicho hicho.
Ndio hicho hicho unapewa.
Sawa. Eh bwana, uhalisia wa Kichwa Kubwa upoje? Tunavyomuona mtandaoni ndo vile yupo hata kwenye maisha ya kawaida huko location ukiwa wapi au kuna utofauti?
Yaani anadharau huyo. Hey. Sio kwamba anavyochekesha huko kwenye content na anacheka cheka na huku. Ah, hapana se.
Kule upo serious?
Ah, siko serious sana. Mimi kupiga naye story yenyewe sijawahi. Yaani hata picha hivi sijawahi hata kupiga naye.
Kwa hiyo mkifika ni kazi basi.
Kazi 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 na kazi.
Hataki masiala kabisa.
Muda ndo hatuna.
Sawa. Kwenye content ambazo ushaifanya na mwanetu pale sawa, ni content gani ambayo yani wewe unaikubali sana yani?
Ah, kuna ile ya ndoa baba. Unaweza ukasema ni real yani.
Ipi hiyo?
Ile tunavalishwa pete.
Ah, ile.
Ndio.
Hatutaki za gold gold.
Kwa ile ni ndio content ambayo unaikubali sana.
Sana, naikubali sana.
Sawa bwana, kwa kumalizia hapo swala la kizushi hapa, mimi nataka nikuulize. Sawa. Hivi bora uigize movie kubwa, si ndio? Lakini upewe character ndogo au uigize main character, si ndio, kwenye movie ndogo? Kwa upande wako bora ipi?
Bora main character.
Main character kwenye project ndogo.
Ndio.
Sawa bwana, kwa kumalizia hapo unamwambia nini shabiki yako ambaye saizi anakuangalia?
Nawapenda sana, mzidi kunifuatilia kwenye page yangu ya IG, najiita Miss Lino. TikTok kote najiita Miss Lino. Nawapenda sana.
Sawa.